Edogan kwa kushinda muhula wa tatu madarakani siku ya Jumapili, Mei 28. Putin amemshukuru Edogan kwa mchango wake binafsi katika kuimarisha uhusiano kati ya Urusi pamoja na Uturuki. Bwana Putin anasema, namnukuu, ushindi wako katika uchaguzi ulikuwa matokeo ya asili ya kazi yako ya kujitolea kama mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Uturuki na ni ushahidi wa wazi wa watu wa Uturuki wanaounga mkono juhudi zako za kuimarisha mamlaka ya serikali na kufuata sera huru ya kigeni, Putin aliandika. Anasema tunathamini sana mchango wako wa kibinafsi katika uimarishaji wa uhusiano wa kirafiki wa Urusi na Kituruki na ushirikiano wa kunufaisha pande zote. Putin aliendelea akibainisha kwamba ujenzi wa kinu cha kwanza cha nyuklia cha Uturuki na uundaji wa kitovu kipya cha gesi kama miradi miwili muhimu ambayo inatekelezwa kwa pamoja. Kutoka moyoni mwangu ninakutakia mafanikio mapya pamoja na afya njema na ustawi, alihitimisha hivyo Rais Vladimir Putin. Ikumbukwe Edogan alitangazwa mshindi Jumapili ya Mei 28, 2023 usiku baada ya kumshinda mpinzani wake Kemal Kılıçdaroğlu katika marudio ya uchaguzi wa urais, huku zaidi ya asilimia 99 ya kura zikiwa tayari zimehesabiwa, ambapo Edogan ameongoza kwa kura ambapo ni asilimia 55.12 ya kura, ambapo mpinzani wake amepata asilimia 47.88. Sera ya mambo ya nje ya rais wa Uturuki iliyoelezewa na Putin kama uhuru na Edogan mwenyewe kama usawa imeshuhudia Uturuki ikiimarisha uhusiano na Urusi pamoja na China, huku akiwashutumu washirika wake wa NATO kwa makubaliano kama Edogan aliyoyafanya alipokataa Sweden na Finland ziondoe vikwazo vya silaha juu ya nchi yake na kuwafukuza washukiwa wa ugaidi kabla hajasaini kujiunga na muungano huo wa NATO, na walitekeleza. Uturuki hadi sasa ndiye mwanachama pekee wa NATO ambaye hajaiwekea Urusi vikwazo kutokana na operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine, na Edogan amechukua msimamo wa kutoegemea upande wowote katika mzozo huo. Chini ya uongozi wake, Uturuki imeandaa mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev mwaka jana na akasimamia mpango wa nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Itoshe tu kusema wananchi wa Uturuki wametuheshimisha sana na tunawaahidi hatutaacha kufuatilia tamthilia zao kama Ertugrul. Utani kidogo, lakini yote yote ni kutokana na kile ambacho wamekifanya. It's very wonderful. Ripoti nyingine ambayo mnafaa kuifahamu ni kwamba Poland bwana imeidhinisha muswada wa kuunda tume ya serikali ya kupambana na ushawishi wa Urusi. Tume hiyo imepewa mamlaka na ofisi ya mwendesha mashtaka na mahakama na inaweza kutoa adhabu kwa maafisa walio na hatia, ikiwa ni pamoja na kusimamishwa kazi ya kisiasa kwa miaka 10. Kwa ujumla ni rahisi sana kutumia tishio la Kirusi kama kifuniko cha kukabiliana na wapinzani wa ndani. Yaani hawa wanatumia huu mwamvuli wa mtu kumsapoti Urusi kuminya haki za wanasiasa kutoka upinzani. Mswada huo unalengwa dhidi ya upinzani, hasa dhidi ya waziri mkuu wa zamani Donald Tusk ambaye ndiyo kiongozi wake wa hivi sasa wa upinzani. Tusk anashutumiwa na serikali ya sasa kwa kuwa rafiki sana na Urusi wakati wa utawala wake mwaka 2007 hadi 2014, chini ya maneno yasiyoeleweka kabisa ya ushawishi wa Urusi ambayo hakuna vigezo vya wazi. Tusk anaweza kuondolewa kutoka katika miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa wa kisiasa nchini Poland na ili asirejee tena katika siasa. Sasa mimi najiuliza, vipi kuhusu tume ya kupambana na ushawishi wa Marekani? Yaani hizi nchi zimekuwa na ujinga mwingi sana, halafu utasikia zinaongea kuhusu masuala ya demokrasia, na haya yote tunafahamu ni maagizo na vitisho vya Marekani. Mnamkumbuka Poland yenyewe imetangaza kuwa kinara wa kusambaza na kupokea silaha za magharibi zinazokwenda Ukraini. Kwa hiyo hapo hata hatushtuki hata kidogo. Ripoti ambayo inafunga ukurasa leo inatoka Afrika Mashariki, ambapo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametia saini mswada mkali zaidi wa kupinga ushoga kuwa sheria. Yaani Museveni kaamua kuwavuruga machizi US, NATO na UK na wengine wote mapema kabisa kabla jogoo hajawika. Huyu hana tofauti na Petro, maana kuna maandiko yanasema, Simoni, Simoni, sikiliza, Shetani alitaka kuwapepeta ninyi kama mtu anavyopepeta ngano, lakini mimi nimekuombea ili imani yako isipungue, nawe utakaponirudia watie moyo ndugu zako. Naye Petro akamjibu, Bwana, mimi niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani na hata kufa. Yesu akamjibu na kuambia, wewe Petro, kabla jogoo hajawika leo utakuwa umenikana mara tatu. Kwa nini nimesema hivyo? Pamoja na mabaya yote ambayo Museveni anaweza kuwa ameyafanya, kwa hili tunamsapoti sana. Kaamua kuwakana mara tatu wana magharibi na vibaraka wao hawawezi kuruhusu shetani uwe haki kule nchini Uganda. Rais Museveni anaendelea kuweka rekodi ambapo rais ametia saini mswada wa kupinga ushoga kuwa sheria kufuatia maboresho ambayo yamepitishwa ili kuifanya iwe ngumu zaidi kwa watu ambao wanajihusisha na LGBTQ. Rais Museveni anatekeleza mamlaka yake ya kikatiba kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 91 mabano 3A cha katiba ya mwaka 1995 na kuidhinishwa na sheria ya kupinga ushoga ya mwaka 2023. Hii ni kauli ambayo imetolewa pia na spika wa bunge anaitwa Anita Among. Anasema tumesimama kidete kutetea tamaduni, maadili na matarajio ya watu wetu kulingana na malengo ya 19 na 24 ya malengo yetu ya kitaifa na kanuni za maagizo ya sera ya serikali. Bunge lilirekebisha mswada huo Mei 2 baada ya rasimu yake ya awali ya Machi 21 kuzua shutuma za kimataifa kwa kuwalenga watu wanaojitambulisha kama LGBTQ. Kwa hivyo pendekezo la Museveni la Aprili 20 la mapitio ya sheria hiyo lililenga kuboresha sheria badala yake kuwaadhibu wahusika wa jinsia moja na waendelezaji wake miongoni mwa watoto wadogo katika taifa hilo la Afrika Mashariki lenye misimamo mikali. Hii misimamo tunaita ni misimamo ya kihafidhina. Kwa hiyo Uganda wanaendelea kuheshimisha mataifa mengine duniani ambayo yanapigana vita kali dhidi ya mapenzi ya jinsia moja. And of course tunampongeza sana Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa hili. Hata sisi tunasema you made it bro, na tunakutakia utimize majukumu yako vizuri zaidi, ili hata kama utakuja kuondoka hapo Uganda, basi utakuwa umeacha legacy fulani ambayo watu wataendelea kuitumia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.